Kwenye hii video nitakufundisha jinsi ya kuweza kuunganisha Exness account pamoja na MetaTrader 5 app. Kwa hiyo uta login kwenye Exness account, then ukishaweza kulogin, ukiangalia hapa, hii ni demo ambayo ni haina, ni standard account kama unavyoiona hivi. Sasa utakuja kwenye aka alama hizi dash dash tatu, kwa hiyo utabonyeza kwenye hii menu. Kwa hiyo ukibonyeza kwenye hii menu, then utakuja kuchagua upande wa setting. Baada ya kubonyeza kwenye hii menu itakuletea taarifa hizi hapa kama unavyoziona, balance hizi kama unavyoona hapo, pamoja na leverage. Kwa hiyo utabonyeza kwenye upande wa setting. Kwa hiyo ukibonyeza kwenye setting utakutana na hizi taarifa, kwa hizi utaachana nazo, then utakuja kuzingatia hizi taarifa hizi za chini hizi hapa. Utakuja kuzingatia taarifa hizi za chini hizi hapa. Hizi ndizo taarifa ambazo utazingatia. Ukiangalia hapa login umepewa, kuna hii hapa namba ambayo inaishia 39, server ni hii hapa Exness Trio 9. Kwa hiyo hapa tunazingatia cha kwanza utakopi hii login, then utakuja utakopi hii server, utakopi hii server. Kwa hiyo make sure umekopi login pamoja na server. Kwa hiyo nitazikopi hizi na zitakuwa kwenye clipboard ya simu. Pia unaweza ukakopi then uka note kwa notebook, afu utakavyoenda kule kwenye MT5 app, kwa hiyo uta paste tu. Kwa mimi hapa nitakopi hii namba ambayo inaishia 39, nitakopi, then nitakuja kukopi na hii hapa ambayo ni MT5 309. Kwa hiyo nitaikopi hapa. Kwa baada ya kukopi nitaenda kufungua MetaTrader 5. Kwa hiyo natoka hapa kwenye Exness account. Baada ya kuchukua hizi taarifa za account ambazo naziona hapa, nitaenda kuweza kufungua hii MT5 account. Kwa hiyo nikija katika hii MT5 app kama unavyoona hapa, nitakuja upande wa huku mkono wa kushoto, upande wa juu hapo kuna menu, then nitabonyeza hiyo menu. Nikishabonyeza hiyo menu utaona hapa walipoandika manage account. Kwa hiyo nitabonyeza hapo walipoandika manage account, then nikitoka hapo nitakuja kubonyeza baada hapo nitakuja kubonyeza hapa walipoandika plus hapo. Kwa hiyo nitabonyeza hapo. Kwa hiyo nikibonyeza hapo walipoandika plus, hapa wameandika find broker. Kwa hiyo then nitakuja kuandika broker ambao mimi namtaka ambayo ni Exness. Kwa hiyo kumbuka nimechukua taarifa za Exness kule, nataka niunganishe Exness na MT5. Kwa hiyo nitamchagua broker wangu huyu hapa ambao ni Exness Technology Limited. Kwa hiyo baada ya kumchagua huyu, utaona hapa kuna sehemu ya kuweka login. Kwa hiyo ukiangalia hapa, tukiangalia hapa unaona kuna sehemu ya kuweka login, alafu na hapa unaweka password kama unavyoona hapa. Kwa hiyo hapa login nitakuja kuweza kuipaste, nitaipaste ile ambayo nilikopi kule, alafu pia na kwa upande wa password, nitaweka password ya ile ambayo nilipokuwa natengeneza Exness MetaTrader 5 account. Kwa hiyo nilipokuwa naitengeneza account ya MetaTrader 5 ndani ya Exness niliweka password. Kwa hiyo nitaikumbuka ile password. Kwa hiyo then nitakuja kuweka hapa. Alafu server hapa, server huyu server sio, huyu ni MT5 lile. Kwa hiyo nataka tuje tumchague server hapa ambao sisi atamatch kule. Server kumbuka ni Exness MT5 309. Kwa hiyo ni Exness MT5 309. Nitakuja kumtafuta hapa. Exness MT5 309. Ni server ni hii hapa. Exness MT5 309. Kwa hiyo hapo ukiangalia server ni hiyo Exness MT5 na login nitakuja kuipaste ile namba ambayo inaishia na 39 ni hapa. Then baada ya kuiweka hapo, what happened? Baada ya kuweka hapo nitaweka password yangu, nitaweka. Baada ya kuweka password hapo, then nitakuja kubonyeza hapa walipoandika login. Kwa hiyo umeona hapa sasa, baada ya kubonyeza pale walipoandika login, Umeona sasa, hii ni akaunti yangu ya kule kwenye Exness kule. Kwa hiyo nimeleta kwenye hii MetaTrader 5. Kwa hiyo nikibonyeza hapa nitaona vitu hivi hapa, nitaiona hii akaunti yangu. Then nikitaka kwenda na chati nitaona kama hivi, nitaona chati yangu hii hapa. Nitaziona hizi pair zangu. Nikitaka kuadd pair nitakuja hapa kwenye hii plus, then nita add pair kama nataka for index forex, kama pair za forex ni hizi hapa, ni mwendo ku add tu hivi hivi. Kwa hivi ndivyo kuweza kuunganisha Exness MT5 account, Exness MT5 account pamoja na MetaTrader 5 app.